Nakutakia kila la heri. Hizi ndo nyenzo zote, sera, kila kitu, lakini kuna nyenzo ya ziada ambayo ni maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais ya mara kwa mara na ya siku za nyuma, na ambayo jana pia ameyatoa baadhi. Aliyoyaona Mheshimiwa Rais ndio ambayo siku zote tumekuwa tunayaona kwako, kwamba unaimudu kazi hii. Hilo la kwanza. La pili, shukurani. Kwanza kwangu binafsi kwa Mheshimiwa Rais kwa kunipa imani kubwa sana ya kuhudumu katika nafasi hii kwa kipindi ambacho nimekuwepo. Hii kazi hata ukipewa kwa wiki mbili ni heshima kubwa. Kwa hiyo na itabaki bado kwenye rekodi ya maisha yangu kwamba ni kazi ambayo ilikuwa ni heshima kubwa. Shukrani za pili ni kwa wenzangu hapa. Hapa bwana una timu, nataka nikwambie, ya makatibu wakuu, watumishi na wakurugenzi na mabalozi. Na wewe ulikuwepo kama sehemu ya timu hiyo, unajua spirit iliyokuwepo ya kazi. Kwa hiyo mimi wamenisaidia sana. Kama kuna maelezo ya kwamba tuling'ara, basi yalitokana na msaada wao, utaalamu wao, ushauri wao, kazi zao.
Na nashukuru mimi nilibahatika katika miongoni mwa balozi 50 plus na wale wa Consul General, mimi nilikupokea na nimepiga mzigo na wewe kisawasawa, na tumekwenda mbio na nimejifunza mambo kadhaa, lazima nikiri, nimejifunza mambo kadhaa, hasa yale ya side meeting. Maanake ulikuwa unazipanga side meeting mpaka nyingine zinapandiana nyingine, nikasema la, hivi ndio foreign ilivyo. Kwa hiyo mimi nikushukuru kwa siku ya leo kwamba tuliweza kukabidhiana. Nimshukuru tena kwa mara nyingine Mheshimiwa Rais kwa imani yake kubwa kuingia katika historia ya kina Mzee Malecela, Mzee Mtei, ni vigogo vikubwa ambavyo tunavisoma kwa ajili ya historia. Na mimi leo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.